Sasa Wizara ya Leba imesikitishwa na upungufu wa shilingi bilioni 6 ambao huenda ukaathiri juhudi za Wakenya wanaosaka kazi hususan katika nchi za kigeni.
Katibu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime, ambaye alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu masuala ya leba, aliwahimiza wabunge kuunga mkono mpango wa kuwapeleka Wakenya kufanya kazi ugenini kwa kuidhinisha ufadhili zaidi wa shilingi milioni 445 ili kukabiliana na tatizo la uhaba wa ajira hapa nchini.
Na Mgishuki Wachira anatuarifu zaidi kuhusiana na swala hilo.
Huku takriban Wakenya milioni 1 wakifuzu kutoka vyuo vya elimu ya juu, ilhali nchi hii inaweza kutoa nafasi 200,000 za ajira kila mwaka. Katibu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kutilia mkazo haja ya kutenga pesa zaidi kufanikisha mpango wa kuwapeleka Wakenya kufanya kazi ugenini.
I want to assure you, Chair, as we get more resources, because as I said, we have to keep on knocking these doors, even continuously negotiating with these countries, to eventually have the BLS signed. If you give us additional resources, I want to assure you, and I'll come back to you because I'm responsible to you. You provide oversight for my State Department. I'll come back to you and tell you with the additional resources we've received, for example, on foreign travel, this is what we've been able to do. We have secured ABCD.
Hazina Kuu imetengea Wizara ya Leba shilingi bilioni 5 badala ya shilingi bilioni 11 zilizohitajika. Mwadime amesema mpango wa kuwapeleka Wakenya kufanya kazi ugenini unahitaji ufadhili wa shilingi milioni 475 zaidi.
We don't have labor attaches in some of these countries, as I mentioned earlier on. It's difficult to negotiate because we have gone into several virtual meetings with them. But every time they tell us, wait, we will eventually have it signed, wait. And yet we have already given them our BLS. And therefore, this issue of waiting can only be unlocked by us going physically there and meeting our counterparts so as to ensure action is taken.
Ingawa baadhi ya wabunge wanasema mpango huo huenda ukasababisha upungufu wa wataalamu humu nchini, kuna wale wanaunga mkono mpango huo wakishinikiza fedha zaidi zitengewe Wizara ya Leba.
You have a very high opportunity of getting a lot of money from the government because the attention of the president is on this ministry. The opportunities in Germany are hindered by language. Now, as a ministry, we must be seen being proactive or practically working on managing the issue of language deficit. Like the NICTA should be having a specific program whereby we are offering courses on language for Germany.
Wabunge pia wameitaka serikali kulainisha utaratibu wa kupata stakabadhi za kuhamia nchi za nje. Gichuki Wachira, Darubini.